Kuanzia hapo mstari wa 13. Ni ujumbe wa kushukuru. Kwa hivyo naomba ukaweze kuelewa Mungu anataka nini katika maisha yako. Jina la Bwana liinuliwe. Biblia inasema hivi, mtu mmoja katika makutano akamwambia mwalimu, mwambie ndugu yangu anigawie urithi wetu. Akamwambia mtu, wewe nani aliyeweka mimi kuwa mwamuzi na mgawanyi juu yenu? Akamwambia, angalieni, jilindeni na choyo, maana uzima wa mtu haumo katika wingi wa vitu vyake alivyo navyo. Akamwambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje? Maana pakuweka akiba maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, e nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi, pumzika basi, ule unywe, ufurahi. Lakini Mungu akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyoviweka tayari vitakuwa vya nani? Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, ajitayarishe kwa Mungu. Jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya. Akamwambia wanafunzi wake, kwa sababu hiyo naambia, msumbukie maisha yenu, mtakula nini wala miili yenu mtavaa nini? Kwa kuwa maisha ni zaidi ya chakula, na kuwa mwili ni zaidi ya mavazi. Watafakarini kunguru ya kwamba hawapandi wala hawavuni, hawana ghala wala hawana uchaga. I think alitaka kuandika mchanga. Na Mungu huwalisha. Bora ninyi mara nyingi kuliko ndege. Na yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongezea kimo chake hata mkono moja? Basi ikiwa hamwezi hata neno hilo ndogo, kwa nini kujisumbua kwa ajili ya yale mengine? Yatafakarini maua jinsi yameavyo, hayatendi kazi kwa hayasokoti. Nami nawaambia kwamba hata Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri ya mojawapo ya hayo. Basi ikiwa Mungu huvika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hata watendea nyinyi zaidi, enyi wenye imani haba? Ninyi msitafute mnavyokula wala mtakavyokunywa, wala msifanye wasiwasi, kwa maana hayo yote ndio watafutao mataifa duniani. Lakini Baba yenu anajua hamna haja hayo. Bali utafuteni ufalme wa Mungu na hayo mtaongezewa. Msiogope enyi kundi ndogo, kwa kuwa Baba yenu ameona vyema kuwapa ule ufalme. Viuzeni mlivyo navyo, mtoe sadaka. Jifaneni mfuko isiyochakaa, akiba isiyopungua katika mbingu, mahali pasipokaribia mwivi wala nondo haharibu. Kwa kuwa hazina yenu iliyopo ndipo itakapokuwa na mioyo yenu. Ujumbe wa kushukuru. Kuna mtu atatafuta jambo la kushukuru mahali hapo, hataliona. Atasema nilikuwa natazamia nisomee ujumbe wa kusema Bwana anasema tushukuru. Neno la Mungu liko katika jina la Bwana na liinuliwe. Liko katika parables, ama naweza sema liko katika fumbo. Mpaka uwe na roho akufunulie. Maana hata mimi nilivyopewa ujumbe huu nikaanza kujiuliza, ni siku ya kushukuru, Mungu nataka nini? Tafsiri iko namna hii. Nilianza kupeana nimepeana introduction ya ujumbe, nimeelezea jinsi ya kushukuru. Biblia inasema kwamba mtu mmoja alimkujia Yesu akamwambia, Bwana, naomba uje utugawie shamba zetu na ndugu yangu. Mwambie ndugu yangu atupatie, anigawie urithi wangu. Yesu akamwambia kwamba aliyekwambia kazi yangu ni hiyo ni kwa sababu gani? Nani alikwambia hiyo ndio kazi yangu? Kwa sababu gani Yesu akanena hivi? Kwa Kwa sababu alitaka kufundisha jambo. Jina la Bwana na liinuliwe. Hapo hapo chini akaanza kumwelezea ya kwamba wajilinde na choyo. Kitu cha kwanza ni kwamba Mungu anaponena kuhusu choyo, anatuona tukiwa wenye choyo. Haleluya. Kwa sababu gani? Ni kama kwa mfano, nichukulie mfano mtoto wangu. Nadwa perimende kufuma ikaniseni ama kufuma idukeni. Nacha ngamneke isamu. Jina la Bwana na liinuliwe. Baada ya kumpatia tano navya kidogo nane mzera ole mwana ponekimu nakonyo amuru konyo vana kuna choyo. Yesu ukaona choyo kwa vana vake, nitatumia Kitaita sana japo inaenda YouTube, Mungu atawasaidia. Haleluya. Wacha nijaribu Kiswahili sasa. Roho akaona uchoyo ndani ya watu, ya kwamba kupewa tunapewa, lakini uchoyo wetu umekuwa kwa ajili ya shukrani. Jina la Bwana na liinuliwe. Hata kuamka asubuhi umwambie Bwana maneno mawili matatu, Bwana nakushukuru kwa ajili ya uzima. Nguvu. Kuna mtu mahali pale hospitalini anamwambia Mungu, ikiwa hizi pipes zitaondolewa nile vizuri, nivute hewa vizuri, basi Bwana ningetoa mali yangu yote nikushukuru. Yesu akaona uchoyo ndani ya ule mtu, akamwambia jilindeni na uchoyo. Haleluya. Mungu anapokutazama hatarajii uwe mchoyo. Kwa sababu gani? Kuna vitu vingi amekupatia. Mtu anaweza sema sina sadaka ya kumpa Bwana, lakini hata kutoa sauti yako kumwimbia Bwana ni zawadi. Amen. Jina la Bwana na liinuliwe. Watu wamekuwa wachoyo kwa Bwana, naanzia ndani ya madhabahu, hata kupiga makofi kwa ajili ya Mungu. Uchoyo. Yesu anasema tujilinde na uchoyo. Kwa sababu gani? Mtu ambaye hana uchoyo ana moyo wa shukrani. Haleluya. Akaanza kumpatia huyu mtu mfano, akamwambia bwana mmoja alilima shamba yake. Kwa neema ya Mungu shamba ikafanya vizuri sana. Ilipofanya vizuri sana, Biblia haijaandika kama alikumbuka malimbuko. Haleluya. Kuna malimbuko, kuna shukurani. Unapoletea Mungu malimbuko yako ni kama unamshukuru ukimwambia si mimi niliojipatia hii mali. Amen. Amen. Si mimi niliyojipatia hawa watoto wa kuku. Imekugharimu mkono wako kuwalinda. Jina la Bwana na liinuliwe. Utaelewa na ujumbe na kuja polepole. Bwana huyu yeye alianza kujipiga kifua akisema, jamani, hii mali yote nimekusanya. Akili yake haikumwambia rudi kwa yule mwenye amekupatia ushukuru. Haleluya. Alianza kusema niko na ghala kidogo, hii mali yangu haitatosha kwa ghala. Jina la Bwana na liinuliwe. Akasema kwamba nitavunja zile ghala za kitambo, nitengeneze ghala kubwa, nijiwekee chakula changu akiba, alafu nipige moyo wangu na nafsi yangu, niambie nafsi yangu sasa, keti ule unywe. Haleluya. Maana hapo ndo watu wanashukuria Mungu. Lakini cha ajabu hata huyu amevipata vyote, lakini hakuweza kuwa na moyo wa shukrani. Haleluya. Jina la Bwana na liinuliwe. Aliona ni nguvu yake, aliona ni shamba lake lenye rutuba, aliona kwamba wengine hawalimi sawa sawa, baada ndio ni msare kumwomba, akajipiga akasema, nafsi yangu utaketi chini, ule unywe ushibe. Message inaanzia hapo. Bwana akamwambia, Si jirani, si rafiki, si mama mkwe, si baba mkwe, si adui. Haleluya. Kama unanielewa sema amen. Amen. Na nakemea roho ya usingizi katika jina la Yesu. Bwana akamwambia, mpumbavu wewe, wakati huna akili ya kushukuru, Mungu anakuona kama mpumbavu. Jina la Bwana na liinuliwe. Bwana atatufanya werevu siku ya leo. Haleluya.
Amen.
Tuanze kuwa na moyo wa shukurani wa kumwambia Bwana asante. Bwana akamwambia, mpumbavu wewe, usiku huu wanatafuta roho yako. Kina nani? Wana. Hakusema mimi natafuta roho yako.
Maadui.
Eh?
Maadui.
Wanatafuta maadui. Aliweza kufunuliwa na Bwana ya kwamba kama ingekuwa ungefikiria uje unishukuru ingekuwa heri, lakini wewe unajipiga kifua ukisema kwamba nimepata mali nyingi, sasa moyo wangu utakula ushibe, nafsi yangu itaenda kustarehe. Akaambiwa na Mungu, Bwana akamwambia, mjinga wewe, mpumbavu wewe. Tumekuwa wapumbavu katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu gani? Mwerevu ni yule atajielewa kwamba si kwa nguvu yake amefika mahali amefika. Jina la Bwana na liinuliwe. Mwaka huu tumezika watu wengi sana. Wewe hauko mwerevu kwa sababu ya kuwa mzima, lakini utakuwa mpumbavu kama hujatambua yuko mtu amekulinda. Jina la Bwana na liinuliwe. Utakuwa mpumbavu kama hujatambua yuko mtu amekulinda usiku wote na mchana wote. Yule mtu basi aliona mali, hakurudi kushukuru wala kunena jambo lolote. Yeye alijionea maisha mbele. Naja ninyu itana vinvona. Amen. Uchoyo. Hakufikiria kwamba kuna mtu amegharimika kumpatia ile mali. Aseme angalau nakata mahindi mawili nimpelekee huyo mtu. Kumkumbuka Mungu wakati umebarikiwa. Jina la Bwana na liinuliwe. Akaambiwa na Bwana, mpumbavu wewe, usiku huu wanataka roho yako. Unajipangia mambo makubwa. Ni kama Mungu alimwambia unajipangia mambo makubwa, lakini hujajua kwamba mwenye amekupatia hii mali ndio huyo mlinzi wako. Ingefaa urudi unishukuru. Wajua imefupishwa, Biblia haiandika kila kitu, lakini inamaanisha hivi. Maana Yesu alianza kwamba kusema kwamba uzima wa mtu haumo kwa vitu ambavyo anaviona. Uzima wako haumo kwa hiyo nguo ambayo umevaa. Uzima wako hauko kwa yule bwanako amekuoa. Inafaa umshukuru Mungu kwa ajili ya yule bwanako. Jina la Bwana na liinuliwe. Kwa hivyo huyu bwana kitu cha maana angefanya cha kwanza ni kurudisha shukrani kwa Bwana. Lakini yeye alianza kupanga vile maisha yatakuwa mazuri mbele yake, vile atakula mpaka ashibe. Tena kusema hata nitapatia maskini. Jina la Bwana na liinuliwe. Yesu akasema ni nzuri ni kuwatunza maskini pamoja na mayatima. Haleluya. Bwana akamwambia usiku huu wanatafuta roho yako. Kumaanisha ya kwamba ungerudi ukanishukuru, ile njama ambayo iko kinyume chako ningeivunja. Haleluya. Maisha yako yako mkononi mwa Bwana. Usianze kujipangia vitu kwa sababu umepata. Rudi ushukuru Mungu akupange. Pointi moja tunayopata kwa kushukuru, wakati unashukuru Mungu anakupanga. Jina la Bwana na liinuliwe. Na yote ambayo yako kinyume chako yenye huyajui, Bwana atayafunua. Na njama ambazo zimepangwa kinyume chako, Bwana anazivunja vunja. Madui ambao wanapanga kukula nafsi yako, Kumaliza maisha yako. Wakati unarudi kushukuru Mungu, lazima Bwana anakutetea. Jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya. Bwana akafunua siri yenye huyu bwana alikuwa haijui. Yeye anapanga vile atakula na kushiba, hakujua njama ambayo iko nyuma yake. Wakristo wengi tumeenda tukashindwa kushukuru Mungu, na wakati mwingine tunajikuta kwa shida. Sasa hiyo ndo tunaanza Mulungu vile kuko hapa. Haleluya. Leo lazima uchanuke.
Amen.
Kuwa mtu wa shukrani. Haleluya. Hata kama utashindwa na maombi mengi, kuwa na moyo wa shukrani. Amka umwambie Bwana asante kwa uzima.
Amen.
Amka umwambie Bwana, najua maadui wamenizingira, lakini Bwana unanipigania. Jina la Bwana na liinuliwe. Daudi akasema kwamba ainuliwe Mungu asiyetutoa tuwe mawindo kwa vinywa vyao, mawindo kwa vinywa vya maadui. Lakini kwa sababu gani? Alikuwa na moyo wa shukrani. Alielewa kwamba ninapomshukuru Mungu, kila njama za maadui zinavunjika vunjika.
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Haleluya. Akaambia kwamba usiku huu wanataka roho yako. Wewe unapanga kuishi, unapanga vile utakula ushibe, hujui ile njama shetani yuko nayo. Akafunuliwa macho na Mungu. Elewa ya kwamba ingefaa mshukuru Mungu kwa ajili hiki chakula amepata. Mungu naye anampatia uzima, azidi kula chakula chake. Lakini kwa sababu hajashukuru, Mungu akamfunulia yale mambo ambayo yako sirini, yamefichika. Maadui wamepanga njama kumwangamiza, wanataka roho yake. Jina la Bwana na liinuliwe. Kwa hivyo tunaposhukuru unavunja njama za maadui. Maana lazima Mungu atakuinua, atakutetea. Yule mtu wa ukoma, hiyo Luke 17, alipoponywa na Yesu, waliponywa 10. Yeye akarudi kumwambia Bwana, nimerudi tena kukushukuru. Akapanuliwa mipaka, akaambiwa enda uishi vizuri na ujionyeshe kwa makuhani. Hizo ni siku aliongezewa. Haleluya.
Amen.
Katika hali ya kushukuru unaongezewa hata siku za kuishi.
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata kipawa chako kinainuliwa. Kila kitu katika maisha yako kinainuliwa.
Amen.
Mstari wa 22 unasema kwamba akawaambia wanafunzi wake, kwa sababu hiyo nawaambia, msisumbukie maisha yenu. Mtakula ninyi nini, wala mili yenu mtavaa nini. Wakati unajifunza kushukuru Mungu, hata vile ambavyo haumo navyo, Mungu anatengeneza njia, vinakuja kwako.
Amen.
Unaposhukuru, jina la Bwana na liinuliwe. Ombi la shukrani linabeba almost maombi yote. Jina la Bwana na lipewe sifa. Ukishukuru kwa ajili ya uzima, Bwana anajua unahitaji nguo. Haleluya.
Amen.
Bwana anajua unahitaji chakula.
Amen.
Hata mengine ambayo yamezidi, school fees za mtoto zinahitajika, Bwana anajua. Na kwa sababu umerudi kumshukuru hata kwa yale madogo, ataangalia aone mtoto wangu sijambariki na school fees, lakini bado ameniambia asante.
Amen.
Lazima atafungua mlango. Pigia Bwana Yesu makofi. Kwa hivyo Yesu akasema, akawaambia wanafunzi ya kwamba msisumbukie maisha yenu. Ya kwamba wakati mwingine tunasumbuka, lakini kitu kidogo ambacho Bwana anataka tufanye ni kumshukuru.
Amen.
Sio kusumbuka, sio kufadhaika. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Unapomshukuru Mungu anakuondolea mizigo mizito.
Hallelujah. Asante Yesu.
Jina la Bwana na liinuliwe. Yesu akasema kwamba sisi, kwa kuwa maisha ni zaidi ya chakula na mili ni zaidi ya mavazi. Kwa hivyo unapomshukuru Bwana, kitu cha kwanza anakupatia maisha.
Maisha ni muhimu kuliko vyote ambavyo tunavipenda, kuliko hata chakula. Huyu bwana hangepewa maisha na Mungu, vile vyakula angevikula. Jina la Bwana liinuliwe. Hangekula ile chakula. Kuna mtu mahali anatamani apewe tu uzima na Mungu, vyakula vimejaa ndani ya nyumba, lakini anatamani apewe tu uzima ale chakula. Mtu ambaye amejifunza kumshukuru Mungu, haleluya, haunagi chakula kwa ni kitu. Jina la Bwana na liinuliwe. Jina la Bwana na lipewe sifa. Uzima ni zaidi ya vyote. Siri yenye Bwana anatupatia siku ya leo kumshukuru kando ya vitu vyote, uzima ambao anakupatia. Ndivyo kukasamia kwa sababu ya kujua. Watu tunasahau kumshukuru Mungu kwa ajili ya uzima. Unaposhukuru Mungu, Yesu anawafundisha wanafunzi ya kwamba katika hiyo hali ya kuhangaika, iraki dijaki replace mahangaiko na kushukuru.
Amen.
Mnanielewa? Badala ya hangaika vidonda viko, ingia kwa magoti, mshukuru Bwana. Hiyo ni ya watu ambao wameingia deep in the spirit.
Amen.
Si watu wa kawaida. Na kanisa hili najua mko na jeshi. Nimeambiwa nikuze watu katika roho. Kwa hivyo mimi sikuzi vile unafikiria. Badili ya kulalamika, replace malalamiko na kushukuru. Gaka gakifirika ndokuzo kulalamika vile mtu mimi mkunde kinwa kinyo. Haleluya. Umka Bwana kunne kinwa ki. Hapo unaingia kwa dhambi. Ingia kwa magoti. Shukuru kwa ajili ya huyo Bwana. Jina la Bwana na liinuliwe. Na umwambie Mungu jambo. Lazima kuna mabadiliko Bwana atafanya. Wakati unashukuru kuna mambo Mungu anabadilisha. Jina la Bwana na liinuliwe. Ndiposa Ayubu akajifundisha, hata kama kulitokezea maafa kwa watoto, kukatokezea maafa kwa mifugo, alimshukuru Mungu. Unaposoma Ayubu 42, Mungu alimrudishia chochote kile kilienda na shetani maradufu. Haleluya. Tuko pamoja?
Amen.
Alirudishiwa maradufu. Kuna uregesho ndani ya kushukuru. Na Yesu akaona ni zaidi. Unaposhukuru kwa ajili ya maisha, Mungu atakufungukia. Jina la Bwana na liinuliwe. Wakati unamwambia Bwana asante kwa uzima huu ambao umenipatia, Mungu ataweza kuangalia, nimempa uzima. Je, nimempa mavazi? Lazima atafungua mlango wa mavazi. Jina la Bwana na liinuliwe. Lazima atafungua mlango wa chakula. Lazima atafungua mlango wa vitu vingi. Akasema tutazame ndege wa angani, hawalimi, hawana mashamba, lakini Mungu huwalisha. Wanakula paka wanasaza. Sababu gani? Ndege amejifunza kushukuru Mungu asubuhi. Very early in the morning, masikira nyoni. Chu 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 chu. Tafuta aba kwa bina. Paka nijifundishe kuona chake.
Amen.
Kama unanielewa sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hawalimi, hawasazi. Hawalimi wala hawakuzi vyakula, lakini Mungu huwalisha. Ndege huamua kumshukuru Mungu. Haleluya. Lakini watu wengine tukitembea hivi dabona nini mbona? Nangu na veje miti. Haleluya. Neno la Mungu liko deep sana. 8 anasema kwamba, not 8, merudi nyuma. 24. Watafakarini kunguru ya kwamba hawapandi wala hawavuni, hawana ghala wala mchanga, ameandika uchaga, na Mungu huwalisha. Bora ninyi mara nyingi kuliko ndege. Kitu cha kwanza ni kwamba mwanadamu umeumbwa kwa mfano wa Mungu.
Na ikiwa ndege anaweza shukuru Mungu, kwa nini wewe usishukuru Mungu? Jina la Bwana na liinuliwe. Tunaambiwa sisi ni bora mara nyingi kuliko ndege. Na yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongezea kimo chake hata mkono mmoja? Jina la Bwana na liinuliwe. Hapo Mungu anataka ureplace mahangaiko yako na kushukuru. Jina la Bwana na liinuliwe. Unaposhukuru kama ndege, anakuongezea zaidi ya kimo chako. Jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya. Anakuongezea kwa sababu wewe ni zaidi ya ndege, kwa sababu uko na ufahamu. Kwa hivyo kama tuna ufahamu wa kushukuru, leo Bwana tupatie ufahamu wa kushukuru. Jina la Bwana na liinuliwe. Ufunguliwe ufahamu wa rohoni, uanze kuwa na moyo wa shukurani, na Mungu atakutendea zaidi ya ndege wa angani. Jina la Bwana na lipewe sifa. Maana yule mtu angekumbuka kushukuru, hangeanza kujijengea maghala. Angeambiwa na Bwana, nimekuongezea uzima zaidi, uendelee kula na kunywa. Lakini kwa sababu hujashukuru, hapo nyuma wanataka roho yako. Kumaanisha nini? Maisha yako mkononi mwa Mungu. Jina la Bwana na lipewe sifa. Lazima ujifunze kumshukuru Bwana. Haleluya. Wakati unamshukuru Mungu, kile chako kidogo kinaongezewa. Vile yule bwana alivuna, wakati mwingine angevuna zaidi, na kuna mambo ndani ya nyumba yake angeongezewa, labda uhai. Hao maadui zake hawangefanikiwa hata kumaliza. Jina la Bwana na liinuliwe. Tunajua tunawindwa na shetani kwa njia moja na nyingine, lakini unapomshukuru Mungu anazidi kukuwekea ulinzi. Jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya. Tuendelee hapo mbele tuone. Akasema kwamba yatafakarini maua jinsi yameavyo, hayatendi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia kwamba hata Suleiman katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo ya hayo. Bwana amekumbuka Suleiman, na mara nyingi sipendi kunena habari za Suleiman. Ni mtu alilani kumshukuru Mungu, kitu cha kwanza, na alipoomba Mungu hekima akapewa kabisa. Haleluya. Baada ya Mungu kuamua kumshukuru, kumbariki zaidi kwa sababu ile shukrani ya moyo wake, akajengea Mungu nyumba, akaweza kupotea. Hayo ni mambo mengi huwa naongea kila siku, lakini sitaki kuongea habari zake za kupotea. Mungu anasema kuhusu maua ya kwamba maua ya kondeni huwa yananawiri kila wakati, na Suleiman ambaye alionekana mfalme ambaye amebarikiwa zaidi tangu kuumba msingi ya dunia mpaka sasa, Mungu akasema kwamba hakutakuwa huko mtu ambaye atabarikiwa kama Suleiman, na hajawahi kuwa, by the way, hata kuwa wanawake wengi kama yeye hajapatikana bado. Jina la Bwana na liinuliwe. Lakini nataka kusema hivi, alipewa ufahari mkubwa na Mungu. Mungu akasema kwamba haya maua ambayo yako kondeni, ambayo leo yako na kesho hayako, yakapewa ufahari mkubwa hata zaidi ya Suleiman. Kumaanisha ya kwamba maua haya kila wakati yanachanua yakimshukuru Mungu. Haleluya. Shida lugha Biblia iko deep. Najua unatafuta neno la kushukuru hapo kwa maua liko wapi. Kuchanuka kwa maua ni uzima ndani ya maua yale, kumaanisha ya kwamba huwezi nawiri kama huna moyo wa shukrani.
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe. Maua ni sisi wanadamu, ya kwamba leo tuko, kesho hatuko. Wakati tunaishi, Mungu ametupatia ufahari mkubwa wa maisha. Haleluya. Lakini nataka kukuambia kwamba kama huna moyo wa shukrani, Kili tu kwa kambu ozuhuruka. Mwana enda safari wapata ka 50 tu maisha ida koneke kukuri. Ai, dawo ndo obonu mtumbi. Moyo wa shukrani hauko. Na kwa sababu hauna moyo wa shukrani, hauwezi chanua kama maua. Jina la Bwana na liinuliwe. Mtu kama huyo kila wakati utamkuta na huzuni. Moyo wake una huzuni. Kisa na maana ndudumlo magome kufane fane ni mwana. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Ungekuwa na moyo wa shukrani, ukamwambia Bwana asante kwa 50 hii yenye kijana wangu amebarikiwa akaniletea. Ninachoomba Bwana mfungulie mlango akalete zaidi. Kesho mtoto anakupigia simu kwa sababu umeshukuru. Lakini amen. Halo mami. Umwidi imeland kwa permanent. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Nilikuwa kibarua, lakini kuanzia mwezi ujao na vetano kukaiya na pisi. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu ya moyo wa furaha na wa shukrani, nyumba yako inaanza kuangaziwa.
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe. Unaweza kuwa na moyo wa shukrani ukasababisha hata njia za watoto wako zikafunguliwa.
Amen.
Lakini kwa sababu ya kukosa shukrani, kulalamika kulalamika tu, unakatakata baraka za watoto wako. Jina la Bwana na liinuliwe. Kuchanua kwa maua kunamaanisha kunawiri katika kila sehemu ya maisha. Unaweza nawiri hata katika kipawa chako kwa sababu uko na moyo wa shukrani. Yule mtu angekufa usiku kwa sababu alikosa moyo wa shukrani. Jina la Bwana na liinuliwe. Kumbe maisha ni zaidi ya vitu ambavyo tunaviona. Na uzima wako hauko kwa kazi yako. Uzima wako hauko kwa vitu ambavyo vinaonekana kwa macho ya nchi. Uzima wako uko kwa Mungu. Ndio maana inafaa umshukuru kila wakati. Haleluya. Kama unanielewa sema amen. Amen.
Amen.
Amen ya moyo wa shukrani.
Amen.
Amen ya utukufu wa Bwana.
Amen.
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 Kuchanua kama maua. Huwezi chanua kama ndani mwako huna moyo wa shukrani. Mmepewa mtumishi na Bwana, senu mwenye mfunya makosa. Mwombe mbona. Moyo wa shukrani hauko. So niombe pale unaniona niko dhaifu jamani. Mimi ni mwanadamu. Jina la Bwana na liinuliwe. Watu ambao wako na moyo wa shukrani wanamshukuru Mungu kwa ajili ya kila hali. Hata kwa mtumishi ambaye yuko mbele yako. Piga goti mwambie Bwana asante. Angalau hawezi kunitendea, lakini anasimama kwa pengo ili anione nikivuka salama. Piga Bwana Yesu makofi. Jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya. Shukuru Mungu kwa ajili ya ndugu yako ambaye unamuona. Kuna mtu amekosa, mtu wa karibu. Lakini wewe kuna mtu mnaweza salimiana. Wewe dada kwa familia. Ndedi kuone. Jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya. Tena wakati mwingine shukuru kwa ajili ya yule adui. Wajua vita ni vya Bwana. Na mara nyingi Mungu amesema atawaponda. Lakini nafaa wewe ushukuru. Kwa sababu gani? Unaposhukuru kwa ajili ya yule adui, itabidi Mungu akuandalie meza mbele yake machoni pako. Jina la Bwana na liinuliwe. Daudi alipokuwa na moyo wa shukrani, maisha yake yalichanua kama maua. Alitembea na maadui, lakini Mungu hakumwaibisha mbele ya maadui. Instead alimwandalia meza mbele yake machoni pa watesi kwa ajili ya shukrani. Haleluya. Mwambie Bwana asante kwa ajili ya huyu adui, maana amenifanya nikujue, amenifanya nikutambue zaidi. Piga Bwana Yesu.
Amen.
Haleluya. Mtu ambaye anafananishwa na maua yanayochanua si yule anajipiga kifua kama yule mtu anasema kwamba nitaweka chakula changu ghalani, nile ninywe, nifurahishe.
Nafsi yangu. Mtu mwenye moyo wa shukrani anachanua ya kwamba anapendezwa na uhai wa mtu mahali, aseme kwamba Bwana asante kwa hii chakula umenipatia, wako memwanusela, kesho namtembelea. Amen. Nafunga kikapu nende kwa memwani chone mbono lala njala. Mtu mwenye moyo wa shukrani hana uchoyo. Kabona mbenyi usena kwa mneka, lakini usimtangaze. Jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya. Mtu mwenye moyo wa shukrani anafunguliwaga macho kuona shida yenye iko kwa mtu mwingine, ili Mungu azidi kumwongezea. Jina la Bwana na lipewe sifa. Twende hapo chini, akasema kwamba mbali sana. 29 inasema nanyi msitafute 20, 28 basi ikiwa Mungu huvika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hata watendea ninyi zaidi, enyi wenye imani haba? Mtu yeyote yuko na imani ya kumwamini Mungu, ndani yake amejaa moyo wa shukurani. Yesu anatuliza kwamba ikiwa Mungu anapamba maua, anayafanya yanawiri, je, kwetu sisi si zaidi? Nataka kukwambia kwamba wakati uko na moyo wa shukrani, si kunawiri peke yake, unanawiri. Maana noli mtu avidri ya matimo, lakini ango uko nangole msifu Mulungu ndokumbona ukunjana kunjana bushu ananawiri kila wakati. Ukasamdi kubalo mbaimba ya moda. Jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya. Kwa hivyo sisi ni zaidi ya yale maua ya kondeni, na Mungu ana uwezo wa kututendea zaidi ya vile tunavyotarajia. Jina la Bwana na liinuliwe. Akakunawirisha jamii yako, hata vandu mkutene vile mwana kwache pata barua hapa, kwache pata kazi yako matu. Jina la Bwana na liinuliwe. Maana wanaona unanawiri kwa sababu uko na moyo wa shukrani. Jina la Bwana na liinuliwe. Ni kwa loli keko kachilu, ni loli ndo mwana wa venyo chofi, ni loli ndo vekuneke igome jingi, ni loli kwaveshika nyongolo madui, ni loli vavakukaba mahuda, lakini ndani yako umejaa moyo wa shukrani, unanawiri kama maua. Haleluya,
Amen.
haleluya, haleluya!
Amen. Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe. Unaendelea kunawiri, maana unajua kwamba huyu baba yangu atanitendea makubwa. Naendelea Bwana kumshukuru Mungu. Loli Bwana kataka chilu makungu gatumo kwa bana, lakini Bwana sena na kura chache, maana bana ndefuebe kwa moyo. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Sijui kama tungefikishwa kama Ayubu ahora abadisi beni vaimani rumiruiti namna hii. Yesu kabona bana bake leka na irumiruitini, maana wabisoma ngolo ye gora chacha. Kumbe hata kwa Mlungu kaka kusene ngolo ye gora chacha ndokuna irumiro jikati.
Yes.
Ujamndu kona irumiro jikati sa Ayub nuko na ngolo ye gora chacha. Jina la Bwana na liinuliwe. Msichoke, ninamaliza. Haleluya.
Amen.
Verse 31 nasema kwamba 29, ninyi msitafute mtakayokula wala mtakayokula kunywa, wala msifanye wasiwasi, kwa maana hayo yote ndiyo watafutayo mataifa duniani, lakini Baba yenu anajua ya kuwa mna haja nayo. Bali tafuteni ufalme wa Mungu na hayo mtaongezewa. Katika hali ya kuwa na moyo wa shukrani, ufalme wa Mungu unakuja ndani mwako. Jina la Bwana na liinuliwe. Kwa sababu gani ninasema hivyo?
Wanafunzi walimwambia Yesu, Bwana, tujui kuomba, tufundishe jinsi ya kuomba. Akamwambia, mkiomba semeni, Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo litendeke duniani kama mbinguni. Katika hilo ombi ukilichunguza sana, Yesu alianza kuwafundisha kuhusu kushukuru. Haleluya. Kwa hivyo tunaposhukuru, ufalme wa Mungu unakuja ndani mwetu.
Amen.
Na katika hiyo njia Mungu anakuwezesha kujua na kumfahamu zaidi katika ufalme wake, na utazidi kuingia deep sana katika ufalme wake. Ndiposa akasema kwamba tusiyatafute haya ya kula na kunywa, lakini instead kaa na wakati mzuri wa kumshukuru Bwana. Hapo nataka niguse point kidogo. Ni loli paka loli uhuburu mwengu laveishingololi, lakini tenga muda na Mungu wako kumshukuru.
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe. Wakati unatenga muda ushukuru Mungu, kafuma kandalola mlungu wako rasmi. Maana umetenga muda katika hali. Unajua, usifikiri kutafuta ufalme wa mbinguni kutafuta vipi, hata kushukuru ufalme unakuja juu yako. Maana kama unatambua ambaye amekupatia, huyo ndio mfalme wa wafalme, na ufalme ndiye anaubeba, anaachilia ufalme ndani mwako. Jina la Bwana na liinuliwe. Hautakaa mtu wa kawaida. Ni kweli unajua kwamba vuika nyabandu dakimbilia kimu, lakini wewe kwa sababu umetenga siku ya kumshukuru Mungu kwa sababu ya mvua, hata kwa ajili ya shamba lako, hata kwa ajili ya mbegu ambayo umeipata, ndio sasa uende kuiweka kwa mashimo, lazima utapokea chakula. Tunapanda lakini hatupati. Kwa sababu gani? Hata kumshukuru yule anatupatia nguvu za kwenda kulima hiyo shamba, hatuna muda wa kumshukuru.
Amen.
Hiyo imeingia mkali kabisa. Kumbuka kuna mtu ana shamba lakini hata mbegu lolanga na usome. Lakini wewe umepewa mbegu angu wanaweka safari yako. Hebu lila kidogo. Wanaweka mwana kwenye. Oh, haya gogocho gogocho. M-Pesa imeingia. Unapiga moyo. Chafu cha bana bapo unapata mbegu. Hata unjao wabebika bana bila na kabonya kazi. Una time hata kumshukuru. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Haleluya. Hatuendi kwa nguvu zetu. Jina la Bwana na liinuliwe. Kuna mtu halali wala asinzii kwa ajili yako. Ndio maana lazima ushukuru. It is a must. Na kama hutashukuru utafanya kama yule mtu. Maadui wataachiliwa waje kumaliza. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Najua hiyo ni kali sana. Lakini hata ukiwa na malaria kudungwa sindano unapona. Natarajia watu wapone mchana mwema wa leo.
Amen.
Haleluya. Waanze kuelewa kuna mtu halali wala hasinzii kwa ajili yako. Kuna mtu anakulinda. So lazima uinue kinywa chako umwambie asante. Asante. Mungu hajakuomba sadaka kubwa. Sadaka unatoa kwa hiari yako. Sadaka shukrani by the way ni hiari. Wewe ndio unajua kile Mungu amekutendea. Amen. Lakini kuna maneno ya shukrani. Mtu mwangi amagoti gorozo kure Bwana Mungu kwa mimi sina school fees. Oh, sina vindu. Ingia kwa magoti. Anza kumshukuru Mungu kwanza. Mwambie Bwana asante hata kwa mtoto ambaye anahitaji school fees. Maana uko mbenyu uko naro relipi hiyo school fees lakini mwanao ni ndugu. Jina la Bwana na liinuliwe. Kwa hivyo inafaa mshukuru Mungu kwanza. Asante Bwana hata kwa mtoto ambaye umenipatia. Na unaposhukuru tu Mungu anaweza kukupatia njia. Kubonya baada school fees zipatikane. Ama unamaliza kushukuru kwa kila mtu mwakabi ya Bwana yeye. Zikana kwa simu. Zikana yalipo yote. Unaweza shukuru Mungu akakutendea mambo makubwa zaidi ya matarajio yako na kinyume cha matarajio ya maadui zako. Jina la Bwana na lipewe sifa. Naendelea kumaliza. Umefika 30. 30. Akasema 30 inasema kwa maana hayo yote ndio watafutao mataifa ya dunia.
Ya duniani, lakini Baba yenu anajua ya kuwa mna haja nayo. Kwa hivyo wakati unamshukuru Mungu, Mungu anaanza kuangalia mataifa wao lazima watafute vitu, watafute mambo, wahangaike. Lakini kwa sisi ambaye tunajua baba yetu ni tajiri, kwa sisi ambao tunajua sisi ni wana wa mfalme, naingia kwa magoti kumwambia Bwana asante, maana vyote viko kwako. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Na ndani ya hayo unapomwambia asante, tayari yeye anaanza kutuma malaika. Hebu ndio kuziga nujemo na kundeki. Haleluya. Hana alitoaga moyo wa shukrani, yani akalia. Akalia kabisa. Na mwisho wa siku watoto wakaanza kuzaliwa wengi. Unaweza shukuru Mungu kwa kile kidogo. Naanza kuangalia kando na kuwa ya kwamba mtoto hana school fees, ni shida gani nyingine mtumishi wangu yuko nayo? Ai, mgongo wake huwa usimami vizuri. Unatoka kwa shukrani unakuta mgongo ukiwa umenyoka. Jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya.
Haleluya.
Mungu anaweza kuangalia ni shida gani imekuwa sugu kwake. Haleluya.
Haleluya.
Maadui wengi wamemzingira. Kwa sababu yeye amesema atateta na wanaoteta nasi. Kwa sababu yako tu ya kushukuru, anaanza kumpiga mmoja baada ya mwingine.
Amen.
Haleluya. Jina la Bwana na liinuliwe. Ya kwamba hata ukilalamika kwa sababu ya nguo, kuna mengine zaidi unahitaji. Hivyo ndivyo Yesu anataka kuambia watu. Ukitafuta nguo bado unahitaji chakula. Ukitafuta nguo yako bado bwanako anahitaji, watoto wanahitaji. Kwanza wakati unaonyesha Mungu kwamba una mahitaji mengi, basi ndio mahitaji yanatokezea hivi. Mwana munu kuzera sina vadu mara. Dandi ndio kuna pesa utafanyaje? Ingia kwa magoti, shukuru. Mwambie Bwana asante kwa hao watoto 10 ambao umenipatia. Ulinipatia ukiwa unajua watavaa nini? Haleluya. Na wataishi vipi? Bwana anahitaji kukuona. Kesho kesho mwababa ni mruna ndee. Vangenyi mwana uche obonyere nchana sikire. Wachana pei dadura vadu busi mlu. Jina la Bwana na liinuliwe. Mungu hutengeneza njia pasipo njia, lakini wakati ambao tumemshukuru. Jina la Bwana na liinuliwe. Mahali ambapo kuna njia, mshukuru Mungu, maana yeye anajua njia gani atakutokezea nayo. Ondo kumebona chia elo mono bibona. Haleluya. Ndio maana ukijielewa oni kutungure kwa vefaa kumshukuru Mungu katika hali ya kutungure kwako, maana ndio kubeba ninakujia. Ndio maana yule mtu akaambiwa kwamba hujui usiku wanataka roho yako, maana ni kutungure. Wakabangolo na ndio bema nkichiko. Na kunde kumzera kwamba andenye shukuru Mulungu afungua malago mecha mabaya atakaje kusabehi mara.
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Tukiendelea kumaliza, Biblia inasema kwamba bali utafuteni ufalme wa Mungu na hayo mtaongezewa. Kwa hivyo kuna kuongezewa katika kushukuru na kutafuta ufalme wa Mungu. Haleluya. Hiyo sitagusia, nimegusia sana. Akasema msiogope enye kundi ndogo, kwa kuwa baba yenu ameona vema kuwapa ule ufalme. Kwa hivyo Yesu anajua sisi ni kundi ndogo. Siku nyingine alituita mdudu, tukaambiwa sisi ni wadudu, tuko wadogo sana. Unaweza onekana mdogo, hali ya kudharaulika, lakini katika hali ya kushukuru Bwana akakuinua katika hiyo hali.
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe. Yesu anasema tusiogope sisi wa kundi ndogo. Ni kweli, wakati unakuwa na moyo wa shukrani, hata roho yako ture na roho Yesu ainja kwako. Unajua haya maandiko yako ni ufunuo deep sana. Jina la Bwana na liinuliwe. Kwa hivyo akasema msiogope nyinyi wa kundi ndogo. Kuna kitu hapa nataka kugusia 33 nasema viuzeni mlivyo navyo mtoe sadaka. Nataka kuongea ili neno kwa uzuri. Shakahola ndio lilipoteza watu, lakini hapa si Shakahola. Tunafundishana kwa madhumuni ya kwenda mbinguni.
Maana ya kuuza vyote, wao waliambiwa wauze vyote, maana Yesu anakuja na njala kukubwa na njala kabisa putu. Ndio wakafa wakamalizana. Haleluya. Kuuza vyote kumaanisha kwamba kuuza vyote mtoe sadaka. Hiyo sadaka gani Mungu ananenea? Inaweza kuwa moyo, lakini hiyo anasema uzeni vyote mtoe sadaka. Sadaka ya shukrani. Huwezi kosa kitu cha kuja kuleta nyumbani kwa Bwana ukamwambia asante. Imagine Mungu anataka kama utaikosa hiyo. Nafundisha leo, nafundisha. Sikwambii uende kufanya leo. Uzeni vyote mtoe sadaka. Sadaka ya shukrani. Kumaanisha usikose sadaka ya shukrani katika maisha yako ama siku zote za maisha yako. Jina la Bwana na liinuliwe. Hata ukikosa fedha, uza kitu kwa sababu ya kumwambia Bwana asante. Angalia jinsi ilivyo deep na ilivyo na uzito. Na wakati umeuza kitu, wacha nitoe mfano. Labda kuku yako ukaamua kwamba hii kuku naipiga bei ili niende nimwambie Bwana asante kwa ajili ya uzima wangu. Kuku hazitawahi pungua katika hilo boma.
Amen.
Jina la Bwana na liinuliwe. Ya kwamba unapouza vyote umeondoa, umeminus. Mungu anafanya multiplication ama addition. Jina la Bwana na liinuliwe. Anaanza kuadd. Huyo ameamua atoe 50 yake kwa ajili ya kunishukuru. Na multiply hiyo 50 times 10, ninambariki. Hautawaishiwa na fedha. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen.
Wakati mwingine tunalia ukiwa kwa sababu hatufuati kanuni za kibiblia. Imagine Yesu anapeleka watu to an extent ya kuuza vyote mlivyo navyo mtoe sadaka. Injili ukihubiri vibaya itaangamiza watu. Hili neno ndio limetumika Shakahola, lakini hapa linatumika kwa ajili ya kutukombolea mali yetu. Jina la Bwana na liinuliwe.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ya kwamba Yesu anaonyesha watu an extra mile ya kushukuru. Jina la Bwana na liinuliwe. Unaweza shukuru kwa maneno, lakini pamoja na hayo ukafanya jambo. Tazama hapo chini vile anasema. Akasema viuzeni mlivyo navyo, mtoe sadaka, jifanyeni mfuko isiyochakaa. Wakati unatoa sadaka ya shukrani, unajifanyia mfuko ambaye haichakai. Haleluya.
Amen.
Hiyo ni benki katika ulimwengu wa roho. Kuna watu wamelala na sijui kwa nini wanalala na ujumbe mzuri namna hii. Wakati unatoa shukrani kwa Bwana, unajiundia bank. Benki Kiswahili inaitwaje? Inabdadari bangaa. Hai? Kidabda simgamba ado. Wewe unafanya vice versa. Ujumbe mroji kabati fu anaendelea kumaliza ujumbe. Ukawarita nana jiboisira migamba tele. Nivike ninyo. Nije nigude. Na ukabonyerwa ni Mulungu ya kwamba andenye mgamba rako kwa beboisa. Kumbuka kifua chako na kiubu kwa befu. Lakini kuna jambo nataka kufundisha. Wakati unatoa kwa ajili ya Mungu, kwa vejiboisira migamba, it just enonika. Jina la Bwana liinuliwe. Migamba la mapato, migamba la binana. Jina la Bwana na liinuliwe. Hata magonjwa yakiinuka, Bwana anasema mimi niko naleta uponyaji mahali hapa. Maana mtu ajibwesire mgamba. Hiyo unaionaje? Kati unawekea Mungu kitu, namwambia Bwana nakushukuru kwa uzima. Hiyo 50 ni mgambo kwa begi wake. Tena mahali ambapo nondo hawawezi haribu. Haleluya. Amen. Haribu kama nijipo Israeli. Kesho kesho hata kama mtu usefui. Kwa sikira ai wajimu gamba nyingi. Amekula vikaishi. Mali ya duniani huwa inaisha. Lakini siri ni kwamba tunapojiwekea hazina mbinguni kwa ajili ya kushukuru, Jina la Bwana liinuliwe. Kumbe ndio unajiandalia migambo Mulungu. Ekwenda kana kiba kidogo, ile shukrani Mungu anagusa, anaachilia. Jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya. Hiyo ni shukrani, watu walio na moyo wa shukrani. Weka na mgamba tele Mulungu. Jina la Bwana na liinuliwe. Murusawo wanawiri kila dakika. Maana ukakunda school fees ndio wabemanya uwa nalishukuru na chini. Mugamba kwao sukusotu. Chumbara kweli kwenda bika benki maana ra enjoy shetani ngombo. Kesho mwana bya mkongo haya. Kwalega ndo kwenda shukuru Mulungu kwaribika benki rasusurulwa ni Mulungu. Wajua mambo mengine hata Mungu letaga, hata magonjwa analeta ruhusa. Anampatia shetani ruhusa. Kesho ni kesho uhu kwa funyangere ni nilinga haya rasusuka maana malaga gafu ndio tu Bwana. Jina la Bwana na liinuliwe. Lakini unapokuwa na moyo wa shukrani na ulete kwa Bwana ukimshukuru, Bwana anakuwekea akiba. Maana najua duniani kuna wakati jua linapiga na kuna wakati wa mvua. Kuna wakati wa upungufu. Haleluya. Wakati wa upungufu hautalia kama wale wengine, maana kuna akiba yako ulijiwekea ile siku umekuja ukashukuru Bwana. Kwa hivyo kumshukuru Mungu ni akiba. Jina la Bwana na liinuliwe. Haujapoteza wakati umetolea Mungu sadaka shukrani. Naenda kumalizia hapa. 34 anasema kwa kuwa hazina yenu ilipo ndipo itakapokuwa mioyo yenu. Wakati hazina yako iko katika kushukuru, kumwambia Bwana asante, kujitolea kwa ajili ya mambo ya kiungu, hapo ndio moyo wako utakuwa. Mtu ambaye yuko na moyo wa shukrani lazima iko connected na mambo ya mbinguni. Jina la Bwana na liinuliwe. Na hata kama hauko connected, wakati unaanza kufunguka ufahamu, ninafaa nishukuru Mungu, hiyo ni connection inaanza. Unaanza connect na Mungu. Maana umetambua ya kwamba si kwa nguvu zangu, si kwa uweza wangu. Haleluya. Maana mahali kwenye hazina yako iko ndio moyo wako uko. Kama hazina yako iko kwa vitu vya dunia, kama yule mtu, yeye hazina yake ilikuwa kwa vitu vya dunia. Migamba kuguba mgamba kuguba kila saa. Hakuna mahali alikuwa anaenda, bali ni kifo tu kilikuwa kinamngojea. Lakini wakati uko na connection na Mungu, si uzima tu wa mwilini unapewa, unapewa hata uzima wa rohoni. Shukrani yako inakufanya umtambue Mungu zaidi na kumjua Mungu zaidi, na bila shaka utapewa hata na ufalme wa mbinguni. Jina la Bwana na liinuliwe. Haleluya. Tuko hapa kwa sababu ya ufalme wa mbinguni.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni kweli tutabarikiwa katika hali ya kutoa, tutapanuliwa mpaka hata magari watu watanunua, ng'ombe watu watanunua, watu watakuwa na mali. Lakini pamoja na hayo yote, uzima wetu hauko kwa mali, uzima wetu uko kwa Baba. Ndio maana tunahitaji ufalme wa mbinguni, maana kuna maisha mara mbili baada ya kuishi hapa duniani, kuna maisha mengine huko juu.
Amen.
Ukiwa na moyo wa shukrani, shukrani inakufanya uanze connect katika mbingu, na bila shaka Mungu anakupatia ufalme wa mbinguni. Sisemi ya kwamba tunaingia mbinguni kwa sababu ya kushukuru, sijasema hivyo, na sitaki unimisquote. Mbinguni tunaingia kwa sababu ya utakatifu. Kwa hivyo kuwa mtakatifu pamoja na kumshukuru Bwana, lazima utaona mbingu.
Amen.
Mungu uzima wabariki.
Amen.
Simame kwa miguu zetu.